Muda ni zawadi miongoni mwa rasilimali tulizonazo wanadamu ambazo Mungu ametujalia sisi wanadamu kwa usawa. Nikiwa namaanisha kwamba kama siku ina masaa 24, basi kila mwanadamu anapoamka asubuhi anakuwa na masaa 24. Hata hivyo, sio watu wote kwenye eneo hili la muda kwamba wanajua kutumia vizuri muda wao ili waweze kuwa na matokeo chanya kwenye maisha yao. Kuna jumla ya makundi matatu ya watu kwenye eneo la muda. Kundi la kwanza ni watu wanaopoteza muda. Hawa ni watu ambao muda hupita pasipo wao kufanya chochote. Muda unapita pasipo wao kufanya chochote. Na kundi la pili la watu ni watu wanaotumia muda. Hawa watu ambao wanatumia muda wao wenyewe, kila muda hujikuta wakiwa wanafanya kitu fulani. Yaani muda haupiti wakiwa hawafanyi kitu. Ni watu wenye shughuli nyingi, ni watu wenye mambo mengi, ni watu ambao wanafanya mambo mengi kwa muda. Na kundi la tatu la watu ni watu wanaowekeza kwenye muda. Hili kundi la watu wanaowekeza kwenye muda ni watu ambao wao wanafahamu ni kitu gani sahihi cha kufanya kulingana na muda walio nao. Wanafahamu kitu sahihi cha kufanya kulingana na muda walio nao. Na hili ndilo kundi ambalo unatakiwa uwemo ikiwa unataka kufanikiwa kwenye maisha yako. Unatakiwa uelewe ni kitu gani cha kufanya kulingana na wakati ulio nao. Usiwe miongoni mwa watu wanaopoteza muda na usiwe miongoni mwa watu wanaotumia muda, bali uwe miongoni mwa watu wanaowekeza kwenye muda walio nao. Watu wengi wamejikuta wakipoteza muda pasipo wao kujua, kwa sababu hawajui kitu gani sahihi cha kufanya kulingana na muda walio nao. Ikiwa haujui kitu sahihi cha kufanya kulingana na muda ulio nao katika maisha yako, kulingana na umri ulio nao katika maisha yako, kulingana na kipindi ulichopo kwenye maisha yako, hata kama utatumia muda utaupoteza, kwa sababu hautafanya kitu ambacho ni cha maana cha kukusaidia kwa ajili ya maisha yako ya mbele. Hiyo ndio namna ambavyo watu wengi huwa wanapoteza muda, manake hajui ni kitu gani sahihi cha kufanya katika umri alionao au katika kipindi cha wakati na muda alionao. Je, ufanyeje? Ni kitu gani ukifanye ili kuhakikisha unatumia muda wako vizuri? Kitu cha kwanza, hakikisha kwanza unajua kwenye maisha yako unatafuta nini. Labda kama ni ndoto, kama ni kusudi, kama ni malengo, ujue unatafuta nini kwenye maisha yako. Jambo la pili, kwenye jambo hilo la kwanza, ukishajua unatafuta nini, anza hatua ndogo ndogo za kufanya kuelekea kile unachokihitaji kwenye maisha yako. Jambo la pili, soma vitabu vinavyozungumzia kwa habari ya muda ili uweze kuelewa ni kwa namna gani unaweza kutumia muda vizuri. Unaweza ukasoma vitabu au ukahudhuria semina au ukatafuta mafundisho yanayofundisha kwa habari ya muda ili uweze kujua muda wako unautumiaje. Na jambo lingine la mwisho kwenye eneo hili la muda, ili uweze kujua namna ambavyo unaweza ukawekeza kwenye muda wako, ni kuwa na watu wanaoitwa washauri. Kwa jina la Kiingereza wanaitwa mentors. Ni watu ambao wanaweza kukusaidia kuelewa kitu sahihi cha kufanya kulingana na wakati ulionao. Hawa ni watu waliokutangulia mbele kulingana na kule unakotaka kwenda. Hawa ni watu ambao wamekutangulia kiumri, wamekutangulia kimaarifa, wamekutangulia kimafanikio. Wanayo mambo ambayo wanaweza wakakueleza, wakakusaidia ni kitu gani ambacho unatakiwa ukifanye kulingana na umri ulionao, kulingana na rasilimali ulizonazo, kulingana na elimu ulionayo, kulingana na vitu ulivyo navyo, kulingana na maisha ulionayo, ni kitu gani ambacho ni sahihi unatakiwa ukifanye ili uweze kuwa na kesho iliyo bora na kesho yenye uhakika. Usikubali kuendelea kupoteza muda, usikubali kuendelea kutumia muda wako ovyo, bali jifunze na uanze kuwekeza kwenye muda.